Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Machi 3 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nyo habari iliyopewa kipaumbele ni Mzee Ruksa apumzika kwa amani, azikwa kwa heshima zote za serikali na kidini, atakumbukwa kwa hekima, ujasiri na uthubutu. Maelfu washuhudia maziko yake ya kihistoria. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Samia tumuishi Mwinyi tujitathmini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Hospitali binafsi za salimu amri kitita NHIF, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili lina habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi wakiomba dua wakati wakitoa heshima za mwisho kwenye jeneza lenye mwili wa rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi katika uwanja wa michezo wa Amani mjini Zanzibar jana. Picha ya chini ni Sheikh akisoma dua wakati wa maziko kijijini Mwanga Pwani, Unguja jana. Picha zaidi zinapatikana kwenye ukurasa wa 14 pamoja na ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo usome kwa undani zaidi habari hizi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mzee Ruksa 1925 hadi 2024, safari ya mwisho. Gazeti hili likiwa na nukuu ikiandika, maktaba yangu imeungua. Katika hatua za mapito yangu ya uongozi nimekuwa nikijaribu kuchota hekima kwa Mzee Mwinyi na kufuata mapito yake, lakini sidhani kama nimeweza kuvaa viatu vyake Rais Samia Suluhu Hassan. Gazeti hili lina nukuu ya Abdul Mwinyi, mtoto wa Rais Mwinyi, ikisema nyoyo zetu zina huzuni, macho yetu yana machozi kwa kumpoteza baba yetu, rafiki yetu, mzee wetu, lakini yote haya ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu na safari yetu sote ni huko huko. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika hospitali binafsi zalegeza masharti, zapokea wagonjwa NHIF zikisubiri hatima ya hoja zao, umeasisitiza watasikilizwa. Habari katika ukurasa wa 4. Jarida la Familia, Rais Samia alivyoubeba mtindo wa stara suti, habari katika ukurasa wa 7. Mwalimu matatani madai ya kumjeruhi mwanafunzi, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Jumapili ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika mwisho wa safari, maelfu wamzika Mzee Ruksa Unguja, Samia maktaba yangu imeungua, familia toa siri nzito, habari katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika NHIF hospitali binafsi mambo safi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mzee Mwinyi ni chuo halisi cha uongozi, habari katika ukurasa wa 4. Mwanafunzi ang'atwa na nyoka akilima shambani kwa mwalimu wake, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maisha yalivyo, mke alikwenda kusalimia ndugu wakamzuia kurudi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele, habari za michezo limeandika Yanga yazipigia hesabu pointi 12, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili leo. Gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenyewe limeandika Samia, maisha ya Mwinyi ni funzo katika kulea vijana, asema ataendelea kuyaenzi maono yake kwa kusimamia ustawi wa nchi, kutenda haki na kuwa mstahamilivu. Asema aliheshimu kazi za binadamu, utawala bora na kuruhusu maoni tofauti yenye kuikosoa serikali. Habari katika ukurasa wa 2. Meneja TANROADS Arusha, miaka mitatu ya Rais Samia, miundombinu Arusha bomba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Jumapili ya leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia Kuyaishi maono ya Mzee Mwinyi ni pamoja na uwajibikaji, unyenyekevu, ustahimilivu. Pia amfananisha na maktaba. Maelfu ya Watanzania washiriki maziko yake bila kujali mvua kubwa ilionyesha. Habari katika ukurasa wa pili. Shein Karume wafichua mazito ya Mzee Ruksa ni pamoja alivyomtambulisha mgombea urais wa CCM Zanzibar uchaguzi mwaka 2000. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika simu ya Ikulu ilivyomshtua Mzee Mwinyi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mzee Ruksa, safari yangu maisha yangu, simulizi ya Profesa Lipumba kuwa mshauri wake wa uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo Jumapili ya leo limeandika Balozi Amina amkumbuka Mzee Mwinyi kuwainua wanawake kiuongozi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbili Jumapili ya leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika unyama mwingi, Simba yatinga robo fainali kibabe, Chama aiteka show. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 6 Jwaneng Galaxy 0. Gazeti hili likiandika msimamo kundi B, ASEC Mimosas ikiwa katika nafasi ya kwanza ikiwa na jumla ya alama 11, Simba katika nafasi ya pili na alama 9, Wydad katika nafasi ya tatu ikiwa na jumla ya alama 9, ikitofautiana magoli na Simba walipokutana. Lakini pia Jwaneng Galaxy wenyewe wapo katika nafasi ya mwisho, nafasi ya 4 wakiwa na jumla ya alama 4. Gazeti hili limeandika Gamondi Yanga lengo limetimia, aigeukia ligi kuu, mastaa full shangwe. Habari katika ukurasa wa pili. Azam FC Dodoma vita nzito, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtibwa Sugar yazinduka TPL, Singida Fountain Gate hoi, kocha Pacome Chama anasubiri. Simba inampa hasara Mo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Potter kupewa Man United, habari katika ukurasa wa 18. Dani Alves mambo bado, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika Premier League leo Jumapili ni Manchester City dhidi ya Manchester United, mchezo unapigwa saa 12:30 Etihad. Pata nakala yako asome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba yaifuata Yanga kibabe. Simba imeungana na Yanga kwenye hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika baada ya jana kupata ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi ajitabiria mema robo fainali. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema anaamini timu yake ina nafasi kubwa ya kuingia hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sare ya msononesha kidunda, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Khadija Kopa ataja wimbo pendwa wa Mwinyi, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga Sport lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Tanzania katika historia, Simba Yanga zatinga robo fainali CAF, Simba ya watundika Galaxy 6 kwa Mkapa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mashujaa yaichapa Namungo 1-0 Kigoma, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kuacha maoni yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo.